Mchezo kati ya Simba dhidi ya Otasula kutoka Djibouti umetamatika. Simba kapoteza kwa goli moja huku wenyewe wakiambulia 0. Nazungumza na wadau wa klabu ya Simba kupata maoni kwenye kile ambacho wamekiona leo uwanjani. Hussein Mchomvu, Ino Star nyuma kamera. Brother, vipi hali?
Bwana, poa kabisa.
Ni matumaini yangu uzima upo wa hali ya juu.
Niko njema kabisa kabisa.
Sawa, mchezo wa leo wa kirafiki tumepoteza goli moja.
Ya, ndio maana ya kucheza mechi ya kirafiki. Unapofanya mechi ya kirafiki kuna matokeo, na mpira una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Kwa hiyo kilichotokea ndicho hicho kimetokea.
Kwa namna ambavyo kikosi kimepangwa leo, nafikiri kosa hasa lilikuwa wapi?
Hakuna, mbona mechi ya kawaida kabisa. Angalia kwanza klabu, wachezaji 10 wako national team, wachezaji wawili majeruhi. Umeona? Kwa hiyo kikosi kilichopo, timu ilikuwa nzuri, watu wameiona timu. Tumefungwa goli sawa.
Kwa namna ambavyo kocha amefanya mabadiliko ya kuingiza wachezaji wadogo, kwako hili ni lawama au kocha alikuwa sahihi?
Bado tunatafuta timu, tunatafuta wachezaji nao wanaocheza Simba B wainuke, wacheze. Hata wakina Ndemla, wakina Lucian Galasi, wote wakina Ibrahim Ajibu wametoka huko huko.
Dejan umemwonaje?
Au tuendelee kumpa muda. Tuendelee kumpa muda.
Apewe muda ama apewe mpira?
Tuendelee kumpa muda.
Sio mpira.
Mpira unampaje? Mpira anakuwa nao. Utampaje mpira? Tuendelee kumpa muda, si mchezaji. Sasa ukimpa mpira na maana achukue mpira aende nao nyumbani kwake.
Sawa, ukiacha mchezo huu, michezo inaendelea ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kikosi mlicho nacho tunakwenda kuendelea kuonyesha performance nzuri.
Wewe ukizungumza na mimi kuhusu ligi, subiri mechi na KMC. Halafu tukutane Lupaso. Utajua Simba wamesharudi wale walioko national team, mzigo umekamilika. Anakufa KMC, tunakwenda kucheza na Big Bullet Malawi.
Sawa, tumalize na hili. Mchezo wa kirafiki umeushuhudia mwanzo mpaka mwisho. Nataka kufahamu kama mwanamichezo, kama shabiki wa Simba, uniambie kosa au changamoto ambayo umeiona leo kwenye kosi ni nini?
Mimi changamoto nimeona kawaida tu, kwa sababu huu ni mpira. Umenielewa? Mwalimu ameweka kikosi ambacho kilikuwepo na kimecheza, ameamua kuwapumzisha watu. Hujamuona leo Papa Ousmane Sakho, hujamuona mtu anaitwa Clatous Chota Chama, lakini pasi 850 milioni 30 umeziona zilikuwemo leo. Zile pasi zetu 850, 1600, 700 pasi zilikuwepo. Ndio mpira wa Simba.
Sawa. Eneo la ushambuliaji, Dejan ama Moses Phiri, tuanze na nani?
Ukiniambia tuanze na Moses Phiri au Dejan, nitakwambia tuanze na Moses Phiri. Dejan anasubiri kwa sababu tunaangalia spidi ya mchezaji, tunaangalia umiliki wa mchezaji. Dejan tuendelee kumpa muda.
Sawa, mimi nakushukuru.
Pamoja.
Lakini bado niko na wana michezo mbalimbali. Nataka kupata maoni ya wadau wa kimichezo. Karibu sana hapa. Nataka tuzungumze. Umeona mchezo leo vizuri?
Yes, nimeshuhudia vizuri.
Changamoto hasa ilikuwa nini?
Changamoto nafikiri kwenye umaliziaji, striking force ya Simba, ya timu yetu ya Simba, kiukweli bado kidogo ina changamoto. Nafikiri mwalimu ameliona na afanyie kazi.
Unafikiri solution hasa tukio hili ni nini hasa?
Solution ni mwalimu, hiyo ni kazi ya mwalimu. Sisi kama mashabiki tunaona, tunatoa maoni yetu, lakini mwalimu anaona zaidi. Na kwa sababu anaona zaidi, yeye anajua pa kuanzia na pa kuishia. Kwa hiyo nafikiri afanye sana kwenye finishing pale, ili mambo yaende vizuri, kwa sababu tunahitaji mwaka huu uwe wa furaha. Na tunaenda kimataifa huko kwenye mechi ngumu ambazo hauwezi kufanya makosa mawili matatu ukawa unakosea nafasi wanakuachia tu. Ile ni mistake mbili, goli mbili. Lakini hapa kwetu unaweza kukosea mistake tatu, mistake nne, ukafunga goli moja, ukajisawazisha. Lakini kwa kwenda huko lazima mwalimu awe na kazi ya kufanya hasa kwenye kiwanja cha mazoezi.
Sawa sawa, nakuelewa. Nataka kufahamu madau ya maoni ya wadau mbalimbali. Kaka vipi?
Safi, kwema?
Uzima?
Mzima kabisa ndugu.
Mchezo umeushuhudia mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho ndugu yangu.
Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo letu bado liko pale pale. Simba hatuna striker. Simba hatuna striker force, yule wa kuforce kwamba nacheza kwenye nafasi zile ambazo ikipigwa hata kama bahati mbaya nitaukuta mpira atacheza. Hatuna hiyo kitu. Sisi pale yule mzungu tunampa muda, hakuna cha muda. Sisi timu yetu sio ya kumpa mtu muda. Timu yetu ni ya kucheza, timu yetu ni timu kubwa. Wewe unaenda kucheza mashindano ya kimataifa unampa mtu muda ili weje? Baadaye inakuja kutokea nini? Sisi ndio afu hakuna kitu ambacho washabiki wanaumia, sisi ndio tunaumia.
Lakini wale wananili wanakuambia mimi nina sijui nimechangia sijui nini sijui na kadi. Wale waongo, sisi ndio tunaonunua jezi. Yani hizi kitoka tu lazima niwe nazo hata jezi 5. Jezi zote lazima nanunua, lakini hawa wanaweza kuwa na msimu, yani misimu hata minne anakuwa na jezi moja. Lakini sisi ndio tunaoumia, sisi ndio tunapiga makelele. Tusipokuja uwanjani kuna mtu atakuja, kuna mtu atawekeza hela yake hapo. Wateja ni sisi, kwa hiyo sisi wateja wetu sisi. Angalia tumemshawishi kwanza, tulianza kwanza tulimshawishi kwanza Adebayo. Kashawishika akasema kweli nakuja Simba. Viongozi wakatuchinjia baharini. Labda ilikuwa bahati yetu. Tumekuja tumemshawishi Manzoki kabisa, amekubali, amekataa hela ngapi za Afrika amekataa. Lakini amekataa kuja kwa sababu viongozi wetu hawaeleweki mpaka leo. Sisi hatujui nini kinachoendelea, lakini tunachohitaji watufanyie yale tunahitaji sisi. Hela sisi ndio tunayotoa, sio wao. Sisi hela zetu ndio zinatuuma. 3000 tatu anaona sijui 3000 5000, hela nyingi. Mimi naacha kazi zangu. Hapa nimetoka huko nimeacha kazi zangu kibao kwamba ningefanya kazi, lakini mpaka sasa hivi simu yangu hii hapa. Nimeweka nini?
Flight mode.
Ili nisitafute nije kuangalia timu, lakini timu yenyewe ndio yeye inaturuhusu tena tunatuumiza. Unatoka huko unatoka kwenye mpira unaenda na stress. Unaona, lakini sisi viongozi wetu wao makini, watusaidie sisi tunaowapigia kelele, sisi ndio tunaowalainishia. Tumemlainisha Manzoki, wamemshindwa kumchukua. Maana yake nini? Wanatuletea mzungu, mzungu mpaka umpe muda wa wapi? Muda unampa nini?
Umemwonaje leo kwanza?
Hamna, bado.
Bado sana.
Hamna mchezaji pale. Hata nakwambia kweli hamna mchezaji yule. Ukimsimamisha na John Bocco, Boko anatupia kwa sababu viungo ni wengi. Boko anatupia. Ukimsimamisha sijui na bora hata wangemwacha Mugalu. Mugalu angetusaidia, lakini
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana. Pole kwanza kwa matokeo.
bana, acha nitaenda kunywa maji mbele ya safari huko.
Sawa, pole sana. Pole. Nataka karibu hapa brother tuzungumze. Jina nani basi?
Jina naitwa, kwa jina la nyumbani naitwa Mkami, ila jina nalofahamika Masanja Mwafrika. Ukija Kongo na Uhuru ndo ofisi zetu utazipata pale. Ndo wana Simba walipo wanapozo, yani Kongo na Uhuru pale ukifika ndo wana Simba Shazi.
Sawa sawa. Sogea hapa brother tuzungumze. Mchezo umeutazama. Kati ya washambuliaji walioanza leo, nani ambaye kwako alikuwa sio bora uwanjani?
Nadhani washambuliaji wote walikuwa bora. Shida ni kitu wanaita wazungu kuwa clinical. Nadhani Dejan anahitaji kidogo kuwa mtulivu mbele ya goli kwa sababu amepata nafasi nyingi sana za wazi. Tofauti na Phiri ambaye mimi naamini ni striker mzuri pengine kuliko Dejan, lakini hakupata nafasi za kutosha kipindi cha kwanza. So kwangu naamini muda utakuja Dejan atafunga na wote ni mastriker wazuri. Isipokuwa naamini Phiri ni mzuri kuliko Dejan.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike? Nadhani ni swala la mwalimu sasa. Asikilize maoni ya mashabiki. Kwa maoni yangu mimi kama shabiki nadhani Phiri ni striker wetu namba 1 kwa sasa hivi.
Sio Dejan.
Hapana. Dejan aje wa pili.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Tumalize. Karibu sana. Hali mchezo umeutazama?
Safi. Mchezo nimeutazama vizuri.
Maoni yako kwenye kile ambacho kimetokea leo?
Maoni yangu, benchi la ufundi tusidharau mechi. Tusidharau mechi, hususan sisi Simba. Mtu yeyote tunaocheza naye tunajua kusema tunahitaji tupate matokeo. Hii haikuwa timu ya kupigwa sisi. Sio timu ya kufungwa goli moja. Sisi tunaumia. Sisi tunahitaji tushinde. Sisi tunahitaji tushinde. Technique benchi lote la ufundi tunahitaji tushinde. Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya kuja kushinda. Kubwa sisi tunahitaji kushinda. Wanatuumiza sana hao ndugu zetu, wanatuumiza. Wewe unafikiri si mtaani tunaenda kuzungumza nini? Sisi tukikutana na Utopolo tutazungumza nini? Sisi tunaumia, tunahitaji kushinda. Hatujaona mpira. Hatujaona mpira kabisa. Watu wengi tumekuja hapa tunataka tuangalie performance ya wachezaji. Wachezaji wameenda nje. Leo tunaangalia ujinga ujinga, wanatuletea vitoto vijamaliza kunyonya. Tunaumia sisi. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Hawa ni baadhi ya wadau mbalimbali wa soka Tanzania. Karibu sana tuzungumze. Tombo, vipi hali?
Safi.
Uzima?
Mzima.
Mchezo umeutazama leo kama shabiki wa Simba mwenye mapenzi ya dhati na klabu hii, nini ambacho umeona kina tatizo hasa?
Mchezo ni mzuri na mpira tumeucheza vizuri, ila tunaomba kitu kimoja. Ujue kama timu sisi ndio tunaumia. Viongozi kama viongozi wao watajua wao hali yao, lakini sisi mashabiki tunaumia. Timu hii sawa ilikuwa katika usajili, sawa. Pesa tunazichungulia sana katika usajili, sawa. Alikuwepo Mugalu, alikuwepo Boko, sawa. Watu kibao walikuwepo, mafuadi nzuri tu. Kocha akaulizwa, sawa, Fuadi hawa mafuadi unaonaje? Kocha akakataa mafuadi wote, kamleta Dejan. Mimi sioni faida ya Dejan kubaki Simba. Kwa sababu gani? Sawa, anatoka anaingia kipindi cha pili. Sawa.
Striker kweli kweli, striker kweli kweli, nafasi nne. Sawa, mechi ya juzi ya Manchester United umeona Ronaldo jinsi alivyofanya. Kaingia hesabu lakini kapata nafasi moja tu. Lakini ile nafasi moja ni nusu ya goli. Sasa kama angepata nafasi nne angefanya nini? Angefanya nini? Sisi tunaumia. Dejan anatutesa Simba. Huo tuongee ukweli, Dejan anatutesa. Na hizi na hii clip hizi mnazochukua nyuma sisi malama zetu sisi, tunaomba bado afikishiwe. Babla hafikishiwe. Sisi tunaumia. Kama vipi inawezekana dirisha dogo Dejan aondoke? Na kama ni chaguo la kocha basi kocha tuachane naye, tulete watu ambao wana uchungu na Simba. Wanaujua mpira ni nini. Hivi angalia, tusongee unafiki. Sawa? Tuangalie upande wa pili kwa wenzetu. Mayele ameanza msimu ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Dejan ana magoli mangapi? Mechi zote zilizocheza za Simba Dejan hachezi. Kinachomsababisha asishinde ni nini? Kama ingekuwa ni Mugalu, sema wewe nafasi nne za leo. Kama ingekuwa ni Mugalu au ingekuwa ni Kagere, zile nafasi nne zote angekosa blaza. Wanatuumiza. Sawa, wanatuumiza. Sisi tunaipenda Simba. Tumetoka mbali. Sisi tumetoka Buzo kwa miguu kuja kuiangalia Simba. Makusudi yake ni nini? Unaondoka hapo unasema bora tu ningekuwa nimelala. Bora tu ningekuwa nimelala, nimefanya mambo yangu basi. Sio? Lakini sio unakuja hapa mtu unategemea unakuja kumwangalia Dejan au unakuja kumwangalia mtu yoyote. Hakuna chochote kinachofanya. Okra anacheza kule, Okra alipotoka alikuwa anacheza namba 10. Sio? Okra timu alipotoka alikuwa anacheza namba 10 na klipu zake tulikuwa tunaziona Okra jinsi gani anachokifanya. Leo hii Okra anakuja Simba, anakuja kucheza namba ngapi? Kwa nini wamchezeshi katika namba yake? Umeona sasa maneno haya? Sasa wao wenyewe wanaona la ndio tu Babla unatuumiza, tumechoka, Dejan hatumtaki.
Sawa, pole sana ndugu yangu, pole sana.
Kwa mnamtaka Mayele? Manzoki.
Pole sana.
Mnamtaka Mayele.
Tumalize, njoo karibu. Watani zako umewaona leo?
Mimi sio mwana Simba, mimi mwana Yanga piu.
Nimekwambia watani zako umewaona leo?
Wamepigwa vibaya, nimeshawaona timu yenyewe mbovu. Wanalia oh Dejan so striker. Wanamtaka striker yupi hapa? Kama Manzoki wamemshindwa, wameshindwa kutoa 400. Isha dogo wapi? Mna hela nyie? John nauzie Mayele.
Sawa sawa. Ngoja kwa kile ambacho kimetokea leo kwa wachezaji walioanza wote kwa upande wa Simba, yupi ambaye wewe umemuona amekuwa na performance nzuri sana?
Mchezaji wa kwanza na msifu mkongwe Erasto Nyoni. Kaonesha performance nzuri, Katani kacheza mpira. Unamwangalia Kanuti, Peter Banda. Wao ni madogo amecheza mpira, Okra, Okwa. Unaona kabisa watu wana perform. Simba wanaposhindwa kumaliza katika safu ya mbele, hawana namba 9. Dejan sio namba 9 anaweza kukupa matokeo. Unamwangalia Moses Phiri katoka town target moja ana. Wanataka wanalia striker. Tatizo sio kocha. Tatizo Simba wamebania mifuko yao, hela zao wameweka ndani. Wameshindwa kusajili striker. Leo wanaanza kulia Dejan hatumtaki, kocha hatumtaki, amchukua mtoto wa bibi yake. Sasa nawaambia hivi, waendelee mwezi wa 11 na wapiga tena, watafute striker yao. Yanga bingwa.
Mimi nakushukuru.
Kalala Mayele.
Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao umewasikia na Yanga pia wachache kwenye maoni yao kwa kile ambacho kimetokea leo uwanja wa Uhuru. Simba kapoteza goli moja ikiwa ni mchezo wa kirafiki wenye muendelezo wa kujijenga kwa michezo inayofuatia mbeleni. Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, Niti Diego, Ino Star nyuma ya kamera. Laxy TV, subscribe, alama kengele.
Majirani!